Masanja Television, we do gospel.
Mimi nilichofanya, nimebeba chakula changu na kwenda nacho pale. Pale ninachohitaji mimi ni maji ya kunawa tu, labda na maji ya kunywa. Kwa hiyo na mimi huu ni mchango wangu. Na hiki chakula siwezi kula peke yangu, naweza nikamtafuta mtu mmoja ambaye hajala akala. Hivi ndivyo wanavyofanya Waafrika, tunafanya hivi kwamba unakuta misibani vijijini, watu wanakwenda na michele, watu wanakwenda mipunga, wanakwenda na ndizi. Umeona bana? Lakini siku hizi watu wakifiwa, watu wanakwenda, kuna kidaftari pale unaweka shilingi 1000, shilingi 2000, wiki hiyo 80,000, nyi watu mko 300, inatosha nini?
Kwa unataka kutuambia kwamba unawashauri wa Tanzania wanaokwenda misibani wao wanabeba vyakula vyao?
Sizungumzi kama utani, ni kwamba huu mimi nimeona tena nasikia Wanyakyusa wanafanya sana hivyo maskini. Yaani wanafanya vizuri, wanaenda na ndizi, na makabila mengi bado vijijini wanafanya utaratibu huu. Yaani panapokuwa na msiba mnaenda na vyakula. Tena wakati mwingine vikiwa vimeshapikwa. Kiasi kwamba mkienda pale kwa unakuta huyu akaenda na sufuria kubwa la chakula, huyu sufuria la chakula. Mimi bahati mbaya sikubeba sufuria la chakula, lakini nimejibebea kwanza mimi mwenyewe cha watu wawili. Yeah.
Hii ni tabia yako ya leo ama hata msiba uliopita pia ulifanya hivi?
Msiba uliopita
Ama ni kwenye misiba yote huwaga unafanya huu utaratibu wa kubeba chakula chako?
najitahidi nifanye hivyo, sio yote kusema kweli. Msiba uliopita sikufanya hivi, lakini hii imetokea, imeunganika hapa katikati, nimebeba.
Okay. Turudi sasa kwenye kumzungumzia Ephraim Kibonde. Kwako alikuwa na mchango gani kwenye maisha yako na mtu ambaye mliishi naye kwa muda mrefu sana?
Ephraim Kibonde mnamtazama kama punje ya mchanga kwenye tofali kubwa. Tofali ndiyo clouds. Punje ndio Ephraim Kibonde, Masudi Kipanya, sijui Gardner Jiabashi, sijui nani nani nani. Hawa wote kwa umoja wao ndio wanatengeneza tofali la clouds. Kwa sababu hata ule tofali unaloliona lile zile ni punje punje za mchanga zile. Ndio moja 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 zinatengeneza kitu kinachoitwa tofali. Kwa hiyo na sisi vile vile namwangalia Ephraim Kibonde alikuwa ni sehemu muhimu sana ya tofali la Clouds FM. Na tunaposema najua tutapata tabu sana kuziba pengo lake, kwa sababu kila mtu ni unique. Hata wewe hapo ulivyo, yani hakuna mtu kama wewe. Wala huyu bwana alioshika kamera ama bwana alioshika kamera, hakuna watu kama hao. Kwa hiyo wanapoondoka watu kama hao, wakati mwingine watu tunapata tabu kwa sababu tunataka tu replace nafasi zao. Huwezi tena kumpata Kibonde, hutompata tena Kibonde. Kwa hiyo kwanza tuna kazi kama Clouds kuhakikisha tunampata mtu ambaye ataongeza idadi. Walikuwa watu watatu, Gardner, George Bantu na Kibonde.
George Bond pamoja na Kibonde.
Kibonde hayupo. Tupate tu ule utatu, lakini sio kwa maana ya kuvaa viatu vya Kibonde, kwa sababu alikuwa ni unique. Alikuwa ni mtu wa namna yake kivyake, alikuwa na humor yake, ucheshi wake, uwezo wake wa kuchambua mambo ulikuwa na wa Ephraim Kibonde tu. Mimi siwezi. Na vile vile ninavyovifanya mimi, Kibonde hawezi. Kwa hiyo kila mtu yuko unique. Kwa hiyo tumeondokewa na mtu muhimu ambaye kiukweli nafasi yake haitozibika kama vile ambavyo tunafikiria. Lakini hili si jambo jipya. Sio kwamba hatukujua kwamba kuna siku hawa watu wataondoka. Kuko namna nyingi sana za kuondoka. Kwa hiyo tumelipokea sisi, tunalikubali.
Okay. Kwenye mchango binafsi kabisa wa maisha, Ephraim Kibonde alikuwa na mchango gani kwenye maisha yako binafsi? Achilia na mlikuwa mnakutana kwenye kazi, lakini nje ya kazi mchango wake kimawazo ulikuwaje kwenye maisha yako?
Kimawazo mchango wake ni mkubwa, kwa sababu kila mnapokutana, kila mnayoongea, mnajenga. Kwa hiyo kuna maneno ambayo mwenzio anayasema, unaweza usimwambie kama umenisaidia, ila mwenye ukiondoka anasema jamaa kaongea vitu fulani, amenisaidia, unarekebisha maisha yako. Lakini Kibonde, mimi mtoto wangu wa kwanza ana matatizo, alikuwa anahitaji wheelchair. Siku moja nakumbuka mama watoto wangu akanambia kuna wheelchair alikuwa anaitumia mke wa Kibonde, tungepata kama ile. Nikasema kama ile, ngoja kwanza, Kibonde mke wake tumemzika, hebu ngoja nimuulize Kibonde kwa sababu najua ile wheelchair ipo tu itakuwa imekaa. Nikampigia simu Kibonde nikamwambia, bana, kijana wangu mimi ana tatizo, nilikuwa nahitaji wheelchair kama ile ambayo ulikuwa unaitumia, mimi sijai kuiona, lakini mama watoto wangu ameiona. Akaniambia, Masudi, nakubebea na kuletea. Uwezi amini, Kibonde akachukua ile wheelchair akaiweka kwenye gari yake, akazunguka nayo karibu siku tatu hatuonani. Yeye anaingia jioni, mimi naingia asubuhi, tunapishana. Lakini mwisho kabisa Kibonde nakumbuka aliipeleka nyumbani kwa mtoto wangu.
Ndugu zangu wafiwa waombolezaji, tunaomba tuweze kuachana kwa sababu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda hivi punde tu ataondoka.
Kwa hiyo kimawazo amefanya msaada mkubwa, lakini mpaka kesho kuna wheelchair iko nyumbani kwangu, iko nyumbani kwa mama watoto wangu, iko pale.
Tunaomba tukae kwa muda dakika chache.
Nikiona nitaendelea kumwangalia Kibonde daima.
Wewe ni mmoja kati ya watu ambao naweza nikasema ni waanzilishi wa Clouds kwa mwanzoni kabisa. Na tumeondokewa ama Clouds kama Clouds imepoteza watu nguli wakubwa wawili. Mpaka sasa unaitazamaje Clouds?
Clouds, niliwahi kuulizwa swali la mfano wa huu kwamba itakuwaje. Nikasema kwamba kifo kimekuwepo tangu enzi na enzi. Tumemzika baba yake Joseph Kusaga ambaye ndiye alikuwa mwenyekiti wa Clouds Media Group. Ina maana Joseph aliondokewa na mtu muhimu sana, mtu ambaye alishape Clouds. Nyinyi hamjui kwa sababu hao ni watu ambao wanakuwa kwenye mapazia. Kama vile ambavyo leo tunajua sana kuhusu Ruge, alafu hatujui sana kuhusu Joseph. Kwa hiyo baba yake Joseph Kusaga aliondoka. Lakini mnachojaribu kusema hapa ni nini? Ni kwamba hawa watu wote huwa wanatengeneza misingi na mifumo ambayo hata akiondoka vitu vinafanya nini? Vinakwenda. Na huo ndio utaratibu wa kidunia kwamba watu walikuwepo, wamefanya walioyafanya, waondoka. Hapa tuliposimama walisimama watu hapa karne na karne wakaondoka. Kwa hiyo wao waliplay part yao, wakaishape dunia kwa uwezo wao, wakafikia pale walipoishia, wakaondoka. Sasa hii funzo hapa ni kwamba kila mtu aliyekuwepo duniani ahakikishe anatumia tool ama kifaa alichokuwa nacho kuishape vizuri dunia ili atakapoondoka yeye wanaokuja waikute dunia nzuri. Mfano wake ni kwamba kama leo sisi tukiamua tuharibu kila kitu kwa sababu tunakaribia kufa, watakaokuja wanarithi nini? Kwa hiyo dawa yake ni kwamba ni kutengeneza mazingira mazuri kiasi kwamba wewe nguo yako ikiisha, unapotoka pale ukikabidhi kijiti, unakabidhi kijiti, watu wanachofanya hawaanzi moja, wanaendelea pale ulipoishia.
Asante kwa muda wako.
Asante.
Kwa hiyo nitegemee kula pamoja na wewe.
Nilisema si watu wawili, sasa kama watu wawili kama wewe twende, unawe lakini.
Hamna shida.
Sawa, njoo.
Asante kwa muda wako.
Masanja Television, we do gospel.